Gachagua akizungumzia akisema ati wale wabunge ambao watapinga ule mswada wa finance bill ati hawatapata maendeleo ya mabarabara huko kwa zile constituency zao. Mimi nataka kuambia huyu Rigathi Gachagua, sisi kama wananchi tumechoka, na sisi tunaambia wabunge wetu, go and make that bold decision. Endeni mupige kura, mupige kura ya mwananchi. Because hata ukituambia utatunyima maendeleo ya mabarabara, ukitujengea mabarabara na tunalala njaa, nani atatembelea hiyo barabara? Tutakuwa tumekufa hapa. So sisi hatuwezi taka mchezo na maneno ya tax ambayo nyinyi tayari mmetutoza ushuru iko juu. Wale watu mnatuambia ati wewe rais una mislead watu kwa kusema ya kwamba wale watu ambao wako na payslip ati they have to facilitate employment ya wale watu wengine. Mimi nataka nikwambie tumefanya utafiti na tumepata ya kwamba zaidi ya asilimia 60 ya wafanyikazi Kenya hii wanapata mapato chini ya 50,000. Sasa wewe ukiweka ile tax ambayo iko juu tayari, tena wewe utoze huyu jamaa tena ushuru ile ingine umeweka ya 3% ya house levy. Sisi tunataka kusema ya kwamba we are warning our members of parliament, na sisi tunaanzia hapa hapa, na tumesema wabunge wote wa kaunti ya Kakamega, wabunge 12, tutakuwa tumeweka macho yetu kwa runinga hiyo siku ya kupiga kura. Yule mbunge yoyote ambaye atapitisha hiyo mswada kutoka kaunti ya Kakamega, we shall not have it easy with you.
Kabisa.
Sisi tunasema kama wananchi, ukipitisha huyo mswada, I will mobilize all the residents of Kakamega. Tutakuwa tunaishi kwako, tutakuwa tunaamuka na wewe, tunakunywa chai kwako, tunakula lunch kwako, usiku sapa tunakula kwako, choo tunaenda kwako, na unatupatia pesa ya pocket money, tunakuachia nafasi na bibi yako, lakini asubuhi tunaamkia kwako.
Kabisa. Na hata choo huko.
Hiyo ndo sauti ya wananchi.
Kamala arudi Next. Majina ni Idi Yusuf, naibu wa spika wa bunge.